Tulikuwa katika maombi, na katika maombi kukawa na hiyo kwenda mahala pale wakati tulikuwa tunamalizia maombi yetu. Natumainia kila mmoja wa kanisa hili aliweza kuomba, ni kwa sababu tuliweka masiku, na ili kusikose mtu hata mmoja atakayesimama mbele zake Mungu na njia yeyote na maneno machache ama mengi, na amwambie Mungu ni asanti na ampe haja za moyo wake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nafasi tulipeana, na ili tunaamini ya kwamba wewe uliombea kanisa, uliombea taifa, uliombea familia kama jinsi tulivyosema katika jina la Yesu. Na ni kwa sababu Mungu wetu ni wa mipango. Jambo alilianzisha lazima litakuja kukamilika. Na sasa siku ya leo ni siku ya kufunga ibada yetu ya maombi, siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuko tu katika ule Mungu, kwa sababu hatukuwa tumetamatisha ya kwamba tuko katika maombi na tuone tuliomba Yesu. Bwana apewe sifa. Matokeo ni nini? Ilikuwa tu tuombe. Sasa siku ya leo ndio kilele. Sherehe yoyote ina kilele yake. Bwana apewe sifa. Tuwe tayari kupokea, tuko tayari kungojea Mungu, na ili tuone mwisho wake wa maombi yetu. Tayari tumepatiana maombi, tayari tumejinyima kura, tayari tumejinyenyekesha mbele zake. Na kwa hivyo wewe tu unajua ulifanya hivi, jua ya kwamba ni wakati wako kwa maneno haya tutakapoendelea na ibada yetu. Ibada, ujumbe wetu unasema ya kwamba mwisho wa maombi, all after praying and fasting. Bwana apewe sifa. Ni nini tunatarajia? Mungu wetu ni Mungu wa mpango, si Mungu wa confusion. Ni yeye alituambia mpango kutoka hapo kuna takikana prayer and fasting kama waamini yao. Prayer and fasting iwe our portion, and tukaifanya baada ya mwezi mmoja, tukasema tutaomba na kufunga katika mwezi mmoja, na sasa hivi mwezi uliisha, na sasa tumefika mwisho. Sasa tukifika mwisho, ni nini tunatarajia? Mungu ananena aje? Kwa sababu tumeomba, Mungu naye anasema aje? Kwa hivyo ujumbe wetu baada ya kuomba na kufunga, hayo ndiyo tunangojea. Ni nini itatukia? Ni nini tunangojea? Results ni nini? Bwana apewe sifa. Juu tayari kazi tumefanya, tayari hiyo kazi ya kuomba na kufunga, kipindi hicho tumeomba, kipindi hicho tumefast, tumekosa kura. Bwana apewe sifa. Umejinyenyekesha na njia hii na nyingine, na kweli wewe ni kijana, ulikataa kula sapa, ulikataa kula chakula, ulienda shule ukakataa menu za shule, ni kwa sababu maybe you are on fasting. Bwana apewe sifa. Hata ulitenga masaa yako, lakini ulikuwa unafanya hivyo for the sake of doing it, or there is something you are waiting for. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tutaona katika Biblia after kufunga na kufunga, kuomba na kufunga, tutaona ni nini tunatarajia ama Mungu anasema nini. Bwana apewe sifa. Tutaona hilo neno katika Isaia 45. Isaia 45. Isaia 45 verse 3. Nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, Ili upate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wa Israeli akuitae kwa jina lako. Bwana apewe sifa. After hiyo fasting, after hiyo kuomba, Mungu anakuambia kuna vitu ziko sirini, hujawahi fikiria, vitu hujawahi ona. Ni kwa sababu ya kuomba na kufunga, kuna vitu zimewekwa pahali. Bwana apewe sifa ya kwamba hizo vitu ni wewe umewekewa. Yule ameokoka, ameoshwa na damu ya Yesu, amefast, amefunga, huyo mtu amewekewa vitu wasinani zilio gizani. Praise the Lord. Vitu zimewekwa zako, vitu umeweke. Hebu imagine ni vitu aina gani hizo Mungu anasema vitu zimewekwa zako gizani, sirini, ili wewe ujue. Kwa sababu ya kufanya hivyo, Mungu atakupea hizo vitu ndio ujue yeye ni Mungu aliyekuumba wewe. Bwana apewe sifa. Ni yeye Mungu asiyodanganya, atahakikisha ujue ya kwamba yeye ni Mungu asiyedanganya kama mwanadamu. Biblia amesema ya kwamba afadhali dunia yote iwe ya kudanganya, lakini yeye atabaki kuwa Mungu. Hatawahi danganya, hataenda sirini, hataenda akitenda mambo. Yeye anaijua na yeye anajua kupanga mambo vizuri, ndipo anaweka vitu zingine sirini kwa wale watakuwa watakatifu, kwa wale watamwamini, kwa wale watafunga, kwa wale wataomba katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kusema ya kwamba baada yetu ya kuomba, Kiingereza nani yako nayo? Kwa sababu inasema hidden riches. Nani yako na Kiingereza? Atusomee yenye inaongea vizuri tena, ati hidden riches. Utajiri si vitu tu, ni wewe utajirike. Hiyo shida unakuwaga naye, tajiri ya kuwagi na shida ya pesa, ni ile kitu unataka una. Thank you. Karibu.
And I will give thee the treasures of darkness and hidden riches of secret places that thou might know that I am the Lord which called thee the name I am God of Israel.
Rudia tena na sauti kidogo, watu wasikie ni utajiri. Hapo ndio nataka usikie.
And I will give thee the treasures of darkness and hidden riches of secret places that thou might know that I am the Lord which called thee the name of the God of Israel.
Bwana apewe sifa. Wewe ndio utapewa, wewe ndio umeandaliwa after kuomba na kufast ukiwa mtakatifu. Bwana apewe sifa. Kama tayari umeoshwa na damu ya Yesu, umekataana na dhambi, kuna hidden riches zimewekwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Hebu tuseme, tuombe, tusome na Kikuyu. Nĩngakũhe igĩna iria ihithĩtwo nduma-inĩ, ngũhe ũtonga ũrĩa mũhithe, nĩguo menye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũgwĩtĩte na rĩĩtwa rĩaku. Bwana apewe sifa. Si tutaendelea kuomba na kufast, haitakuwa mwisho. Tutakuwa tukijipanga every month. Lazima tuwe na siku za kupray and fast. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kama utajiri wetu ule umefichwa, tutauona baada ya kuomba na kufunga. Kwa nini tukijua mbinu ya kupata biashara, kama una biashara fulani, ujue inakubidi uamuke mapema ndio uweze kwenda kuleta ile mizigo utanunua na bei rahisi. Bwana apewe sifa. Utajua chakula za mashamba zinakujaga 5. Lazima na wewe ukate kauli, wewe na blanketi ni no, ndio uweze kukimbilia Ule utajiri wa 5 kwenda market or wherever Dubai ama pale pengine, inakubidi uende extra miles. Kwa hivyo ni kwa sababu tu upate ule utajiri. Nalo neno la Mungu linatuhimiza tutakapokuwa tunaomba na kufast, kuna mambo tutayapokea, kuna utajiri. Tiga kunoga guthii ukihĩa nĩ riũa kũu, ingia ndani ya magoti, wacha kwenda ukichomeka na jua. Ni vizuri ndio, lakini kuna njia ingine ya kupata utajiri, ya kwenda katika magoti, ya kukosa kukula, na si miaka yote, pengine ni siku 3, pengine ni wiki moja. Hizo mambo, hiyo process itakutokezea kupata utajiri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vyema, na ile kazi tunafanya kila wakati, ni vyema kuwa waombaji, ni vyema kuwa mtu wa kufunga, ni vyema mtu anayetafuta uso wa Mungu kama vile tuliutafuta baada ya mwezi mmoja. Wacha tuone Mungu huyu mwaminifu. Kama wewe umekaa ukiwa mwaminifu katika hayo maombi, kama wewe uliishi ukiomba vizuri, kama wewe hukuchezea hiyo nafasi, na kuambia kuna vitu zimefichwa kwa sababu yako, usimisi. Bwana apewe sifa. Ingia katika meli ya kiroho ili ukutane, upewe, ukabidhiwe riches zako zile zimefichwa sirini katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu ni kwa sababu tayari tumeomba na sasa ni kungojea tu. Anajua anatupa utajiri wa aina gani. Wengine hawana watoto kwa sababu injili ni yetu kubwa. Watapata utajiri wa kupata watoto, watakula, hakuna makazi. Kuna yule atapata application letter ya kusema kuja kazi from this date to na kuendelea. Bwana apewe sifa. Kuna kile kitu unatarajia, na sasa kwa sababu ya maombezi hayo kuna nafasi ya Mungu kukujibu na njia ya kukupatia mara 100. Hata sio hiyo ulikuwa unangoja, atakupea zaidi. Bwana apewe sifa. Wakati mwingi nimesikia watu wanasema vile Mungu amewashangaza. Ni vyema, ni kwa sababu huyu Mungu anafaa kutushangaza, kwa sababu haya mambo hatuyajui. Ni mambo aina gani haya yamewekwa sirini? What we know ni mambo mazuri, ni mambo ya kupendeza, ni mambo ya kufurahia, ni mambo ya kufanya wewe uwe na amani na furaha. Bwana apewe sifa katika jina la Yesu. Kwa hivyo tujue jambo gani? Hatukuomba vijana wetu bure. Kuna mambo Mungu ametuahidi ya kwamba kuomba hiyo na kufunga, tutakuwa na nafasi ya Mungu kutupa mambo mengine mazuri katika maishani mwetu. Bwana apewe sifa. Tumekuwa na ibada wiki hii kwetu nyumbani, na nashukuru Mungu Kamau aliweza kukuja, na nataka kushukuru Mungu katika hiyo siku ya Wednesday mapastors wa area hii waliweza kuja kwetu nyumbani kututembelea. Situpigie Bwana makofi. Wednesday hii pastors wote wa area hii walikuwa kwetu nyumbani, na nikaambia Kamau, ndio ninawaambia tufanyie Mungu kazi, kwa sababu hujui ni mbegu gani itamea, ni mbegu gani inaendelea, ni ya saa 5 ile ulipanda, ni ya asubuhi, ni ya jioni. Kuna mbegu kati ya zile nzuri utapanda, utakuja kuvuna. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Kamau amekuwa kufungulia hawa mapastors hapa, amekuwa kuosha Kamau hapa peke yake, hata saa zingine. Bwana apewe sifa. Ninakuta amepanga viti, amefanya nini, nikichelewa ninapiga simu namwambia Kamau uandae vitu, mambo enda kwa mama Ejo. Tupigeni mama Ejo pahali yako makofi, kwa sababu ndio wamefikisha hiyo ibada ya pastors mahali hapa. Unajua kusema wageni watakuwa wanakuja kwako si kazi rahisi, si kazi rahisi. Mgeni saa zote anakuja kwako, hata kama ni mmoja, si unakuwa na shughuli nyingi. Imagine hao mapastors kusema hapa ndio watakuja. Kwa hivyo mimi na Kamau na mama Ejo tumekuwa tukishikiliana Hali ya kushikilia hao mapasta, na hakuna aibu hata moja imeshapatikana ama imeonekana. Ndiposa wakapanga Januari watakuja kwangu kuona nyumbani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumekuwa na wakati mzuri. Kama huwa alikuja sijui Saturday ama nini, nikamwambia atarudi. Tukawa huko kila wakati na hii familia yangu Mungu alinipatia, tukawa mahala hapo na ibada kila wakati. Na wakati mwingine Mungu akatunenea, na hiyo ibada ilikuwa nzuri sana, ya kwamba Mungu bado anatenda mambo, tumungojee na njia zote katika jina la Yesu. Nataka kusema ya kwamba bado Mungu ametuwekea, hajaghairi. Hiyo utajiri tumewekewa. Sasa ni sisi wenyewe tujue ya kwamba tunahitaji zile riches ama hatuhitaji, na tutahitaji namna gani? Tutajitolea katika maombi, tutajitolea kutoa fungu zetu za kumi, tutajitolea kutoa matoleo yote, na ili ukutane na utajiri wako katika jina la Yesu. Ni kwa sababu utafuata mtu unaompenda na utende mambo yake, si ndivyo? Na kwa hivyo siku ya leo nataka kusema ya kwamba kuna utajiri, hata mimi sijui ni gari gani hiyo anataka kunipatia, sinijisemee ni gari. Bwana apewe sifa. Kama president anaendana na hiyo, Mungu wangu anaweza kuwa ni hiyo ameniwekea. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ndio ninazidi kunyenyekea sana mbele zake, ndiposa ninazidi kuambia Mungu, karibu karibu ndani ya maisha yangu, nifinyange. Bahari Mungu wetu unaona bado sijafinyangwa vizuri, na kuomba niko hapa unifinyange, na kuomba mimi sitaweza bila wewe, na kuhitaji Mungu wangu, nifinyange viburi za kila aina. Bwana apewe sifa. Nifinyange wivu kama niko nayo, nifinyange masengenyo, nifinyange chuki, nifinyange raha mbalimbali zisizokupendeza, nifinyange Mungu wangu, nifinyange. Ulivyoambia Yeremia ya kwamba nenda kwa mfinyanzi, hata nami Bwana nataka unifinyange, nifinyange tu ili my riches niweze kuzipokea. Wewe ndio uko nazo Baba, ninanyenyekea. Huu utajiri umeniaminia wewe, kwa sababu udanganyi, there is my riches umehide somewhere. Naomba Mungu, chenye kitazuia mimi kunipatia kile umeandaa, nikipokee, kishindwe katika jina la Yesu. Nitanyenyekea, nitaenda chini, nitafanya chochote, mradi tu Mungu wetu nitimize qualification zile unapatia mtu hii riches yenye umeficha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kanisa nawaomba, hebu tuendelee kufanya jinsi Mungu wetu anavyopenda katika jina la Yesu. Hebu niwaambie, nikashangaa asubuhi, pahala pana Roho wa Mungu lazima anene na njia hii na nyingine. Bwana apewe sifa. Leo asubuhi Mungu alinena mahala hapa, na jinsi alinena ndio ninarudia, na hiyo ilinenwa na Mama Grace. Tupigie Mama Grace makofi kwa kutumiwa kama chombo. Bwana apewe sifa. Alitumiwa, nikasikia nikiwa kwa ofisi, hata nikiwa huko niko pahala pale, lakini masikio iko wapi? Hapa. Mimi ni mmoja wa kusikiza lile neno, mimi nikashangaa, lakini nikasema kwa sababu wewe Jehova peke yako ndio unajua, unaweza elewa. Mimi na Mama Grace hakuna pahali tu tumeambiana wewe utaongea hii na mimi niongee. Nikashukuru Mungu, nikasikia kunyenyekea, nikasikia kuambia Mungu your confirmation kwa neno lako ni hili, na nikashukuru Mungu na nikapendezwa na Mungu zaidi. Ni kwa sababu Mama Grace alisoma neno la Mungu pahala tu nilikuwa nisome ya kusema Kwamba ni mzazi gani anaweza omba na mtoto wake mkate ampe jiwe? Ni mzazi gani anaweza omba na mtoto samaki ampe nyoka? Bwana apewe sifa. Sasa katika yale maombezi, ni kwa sababu neno langu lilikuwa katika yale maombi tuliomba, Mungu akaleta confirmation ya kwamba mimi kama Mungu mlikuwa mnamuomba. Ni mzazi gani anaweza omba na mtoto wake chochote amnyime? Zaidi ya yote amesema kama nyinyi ni wa dunia hii, watu wako na dhambi, watu wako hawakai vizuri sana kama Mungu, wanaweza fanya chochote. Mtoto wako anaweza kufanya uuze plot. Kama sisi tumeuza moja, ilikuwa pahala pazuri. Hata sasa ninaonaga hiyo magorofa, lakini ninashukuru Mungu tuliuza kwa sababu ya mtoto. Bwana apewe sifa. Na ninasema ya kwamba ni kwa sababu hiyo anatuambia hata kama wewe kama pastor na Mrs. na pastor mwenyewe na assistants mliweza kuuza, na nyinyi sio wazuri kuliko mimi, na mkaweza kutimizia mtoto wenu mambo yake, na ili aende ng'ambo ama aende pahala pengine. Nasema ya kwamba kama nyinyi, anatuambia kama nyinyi mnaweza fanya chochote, usaidie mtoto wako ufanye hivi na hivi, na mimi Mungu je? Sasa nikaona ni confirmation ya kwamba sisi tumeomba Mungu, ni thibitisho ya kusema chochote umeomba ukiwa mwaminifu wewe, Mungu anasema yeye si kama mzazi kama wewe, yeye anaweza jibu na ajibu na njia kubwa. Bwana apewe sifa. Sisi tulifanya hapo tu, lakini kwa Mungu sisi tunaona kuuza ni kitu kubwa sana, lakini Mungu anasema ya kwamba yeye mwenyewe anaweza fanya makuu katika jina la Yesu. Na tusome hilo neno tena katika Luka 11. Na ndiposa tunasema mna ujumbe wa hii kanisa kila wakati. Kwa hivyo mtu asijidunishe. Bwana apewe sifa. Mnafanya Mungu tujue ya kwamba ako pamoja nasi, kwa sababu sisi zote ni vyombo. Vyombo chochote kikijitakaza, Mungu lazima atakitumia, mradi tu hicho chombo ni kisafi. Je, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye mtoto wake angemuomba samaki atampa nyoka badala yake? Nani hapa tuinulie mkono? Mtoto akuombe samaki, utafute nyoka huko umletee. Nani miongoni mwenu? Hata ni swali tunauliza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu linasema, au akimuomba yai atampa ngee. Bwana apewe sifa. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wale wamuombao. Bwana apewe sifa. Si mnaona hakuna wa kulinganishwa na Mungu? Yeye anaweza fanya makuu. Ndiposa akasema yale maombi umeomba, ujue ya kwamba atakujibu, ni kwa sababu yeye ni mzazi zaidi yetu. Sisi hata tunaweza taka kupewa watoto wetu haya mambo na tushindwe, lakini Baba anasema ya kwamba yeye anaweza kufanya mambo yote katika jina la Yesu. Anaweza kufanya yoyote tunayomuomba. Mbingu na dunia, utajiri huo wote mikononi mwake. Hata kuna vitu ziko sirini, spares zimewekwa hata za mwili, store imejaa hivi. Na kwa hivyo anasema hata kama wewe ni mgonjwa, Gani? Store yake bado imejaa vitu sirini, ya kwamba anaweza kureplace na njia ya ajabu. Bwana apewe sifa. Tumeona mara mbili watu wamekuwa wagonjwa na wameambiwa ya kwamba mtu ni mgonjwa hapa, lakini baada ya Mungu kureplace, akienda anapimwa tena, anaambiwa wewe uko free sasa. Bwana apewe sifa. Ni nani huyo? Si ni Mungu tu? Si ni zile vitu zimefichwa katika sirini? Si ni zile vitu zimejaa store yake, amechukua na amereplace, kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa hivyo wacheni tukae ndani ya Mungu, wacheni tufanye kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe na uhakika, kwa sababu tuliomba, chenye uliombea, chenye ulihitaji, yeye anasema yeye ni mzazi mzuri, kwa hivyo atakutimizia. Na akatupa mfano mzuri na hawa watoto wetu, jinsi tunavyo upendo mwingi katikati ya watoto wetu. Na yeye anasema yeye ni zaidi. Hebu muone vile mmependwa na huyo Mungu. Kama anasema jinsi anavyokutazama, anakuangalia, anaona mtoto wake, anaona unamfurahisha. Ni wewe ushirika, ni wewe prayers, ni wewe wapi, ni wewe kwenda kuona wale wanahitaji, ni wewe katika matoleo ya kanisa, ni wewe wapi. Huyo mzazi anasikia aje? Si ukue hivyo, si ujue chochote unafanya kinamfurahisha Mungu. Usitake kufurahisha mwanadamu. Mwanadamu hata akuahidi kitu anaweza kosa. Bwana apewe sifa. Hata mimi nikuahidi ndege, nilikuwa nataka kukupatia, lakini kwa wakati pahali pengine nilitarajia naweza pata boom ya pesa ikose, si utakaa hivyo. Bwana apewe sifa. Lakini huyu Mungu akikuahidi chochote, lazima yeye atakupea, mradi tu ukae ndani yake na aseme ninataka kukufanyia hivi, ama akujibu na njia hii na ya maono, anataka kukufanyia hii, hakika hatachelewa. Hata ikikawia utaipata, na utajua ni siku gani Mungu aliongea, na utaipata katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka kusema aje, chochote tumeomba kama kanisa, hata mambo yetu ya kanisa, tutakaa tumetazamia, ni kwa sababu Mungu atatembea na atutendee katika jina la Yesu. Kuna mahitaji mengi tunataka katika kanisa letu, na tumemuomba na tunamwambia kila wakati, na ninajua ya kwamba amejibu ombi letu, ni kwa sababu amesema ya kwamba si yeye kama mzazi wa kawaida, yeye chochote tumemuomba, kwa sababu tumekubali kuwa watoto wake, tumekubali kushikamana na yeye, tumeacha yote ya dunia, tumesema hatutaki kitu chochote kitakayotuzuia kufika destiny zetu na Mungu. Kwa hivyo Mungu ataandamana pamoja nasi. Wacheni tusikie sauti ya Mungu, wacheni tutende makusudio yake, wacheni tuendelee kumuomba, ni kwa sababu ametuahidi ya kwamba chochote tutakuwa tukimuomba, yeye si kama mzazi wa kawaida, yeye atatutimizia. Na Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tukienda tusome neno lingine la Jeremiah 29 linalosema ya kwamba, hebu tuone Jeremiah 29 ili tujue maombi yetu siyo ya bure. Maombi yetu Mungu ananena nasi kupitia neno lake. After kuomba, Mungu ananena nasi, anatuambia ya kwamba utajiri wetu bado ameuweka. Katika Jeremiah 29 verse 13, kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana apewe sifa. Sasa ninataka kuongezea Kisha mtaniita na Mtakuja na kuniomba nami nitawasikiza. Si tumefanya hivyo? Tumekuja kuomba na tumefanya hivyo, tumeomba. Na sasa Mungu anasema nami nitawasikiliza. Kwa hivyo yale yote tuliomba, hii bado ni thibitisho, kwa sababu sisi ni watoto wake na tuliomba mkate hata tufa jiwe, tuliomba chochote, anatuambia ni kwa sababu tulikuja mbele zake na tukaomba. Kwa hivyo sasa anatusikiliza, ametusikiliza, na chochote unachohitaji utakipata. Tuende mstari wa 14. Nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliotekwa, nitawakusanya kutoka mataifa yote na mahali pote nilipokuwa nimewafukuzia, nami nitawarudisha mahali ambapo nilikuwa nimewatoa walipochukuliwa uhamishoni, asema Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitaonekana. Kwa hiyo haja lako Mungu ataonekana. Kwa hiyo ombi lako Mungu ataonekana. Sasa iwe vizuri tu uliomba, uwe tu ulifanya hiyo kazi. Kwa wakati huo tulifunga na kuomba, Mungu anakwambia ya kwamba ataonekana katika jina la Yesu. Kwa hivyo tusiwe na shaka. Ulichukua masaa yako hata siku nzima ya kumwomba Mungu na kuhakikishia yeye ndio anasema ya kwamba ataonekana. Kwa hiyo mambo uliombea, Mungu anasema ya kwamba ataonekana katika jina la Yesu. Kwa hivyo hii ni kututia moyo aje tuendelee kuwa na wakati wa kufunga na kuomba, na ili azidi kuonekana katika maishani mwetu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tukimalizia tuone Deuteronomy 8 kutoka Deuteronomy ni kutoka hapana. Deuteronomy 8 mstari wa 18. Tumalizie. Sasa tumeona vile Mungu wetu after kuomba ananena nasi. Ananena nasi. Lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu ndiye ambaye huwapa uwezo wa kupata utajiri. Si ilikuwa sirini, si ni yeye alitupatia, na hivyo kulithibitisha agano lake ambalo aliwapea baba zenu kama ilivyo leo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu utajiri utatolewa na upatiwe. Ni kwa sababu kwa yale maombi umeomba, Mungu ataonekana. Sasa neno linakwambia ya kwamba kwa sababu utapokea ule utajiri, kuna kitu Mungu anakuhatarisha ya kwamba ukumbuke. Lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu. Mkumbuke na njia gani? Ile tulisema maagano yake anasema nini? Mlete fungu la kumi katika nyumbani mwake. Bwana apewe sifa. Mlete matoleo yale inahitajika katika nyumba yake. Kumbukeni Bwana Mungu wenu ndiye ambaye aliwapa. Bwana apewe sifa. Si yeye ndiyo aliwapa? Anasema ndiye ambaye aliwapa uwezo wa kupata utajiri huo, utajiri, na hivyo athibitisha agano lake. Mwathani arogocwo. Mungu anakwambia yeye ndiyo amekupa, na hata ile kidogo amekupa tayari, aminika naye. Si mnaona Mungu anangojea, sio sisi. Na ndiposa Bishop alikuwa anatuambia, ambieni watu wa Mungu ili wafunguliwe. Neno la Mungu linathibitisha ama linasukuma ya kwamba tuwe watoaji. Bwana apewe sifa. Na ili wewe uweze kubarikiwa, tufunge curses na matoleo, sacrifices. Tuwe Tazama lineage yako ya maisha, uone hii jambo linatakiwa dhabihu. Bwana apewe sifa. Toa chochote ulicho nacho, tujifungue katika minyororo za aina nyingi, na ndiposa Mungu anasema akitupatia huu utajiri, tujue ya kwamba turudishe shukurani, tusisahau na huyo Mungu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tutasimama. Kabla tusimame, tumesikia neno la Mungu vile linasema, na tayari tumefanya hayo na Mungu wetu ametuahidi hayo. Sasa lile jambo tutafanya, tutasimama mbele za Mungu na nyimbo kadhaa. Mungu wetu hapendezwi na pesa, sisi ndio tumeambiwa tutoe hizo vitu, lakini Mungu hakuna hataki, anataka dhabihu yetu sana ya hata ya kumtolea shukurani na njia ya nyimbo, kwa sababu tuliomba siku hizo akatuwezesha. Kwa hivyo tutasimama mbele yake kumwabudu na nyimbo kadhaa zile Mungu wetu atatuelekeza nazo, dakika kidogo tu, na ili kila mtu aende mbele zake Mungu amwambie tu ni asante kwa sababu ya utajiri ule ametuwekea, na ili tufunge hicho kipindi tukikuja hapa mbele ya kumworship our God, tukimalizia na maombi. Kwanza tutamwabudu Mungu na nyimbo kadhaa hapa. Nasema kama malaika wanakusujudu, mimi ni nani? Mugabe, sijui kama unajua hizo nyimbo. Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani? Wanakuabudu. Kama malaika wanakusujudu, kama malaika wanakuinamia, mimi ni nani? Mimi ni nani? Nikijiita mchungaji, nikijiita nani? Nikijiita nani? Nikijiweka mamlaka gani? Mimi ni nani nisikuabudu? Kama malaika wanakuabudu. Hiyo ni moja. Jambo lingine ni hili, tutaambia Mungu, naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu.
Mbele zako
Naanguka chini.
nikuabudu.
Hakuna jambo lingine tunaweza fanya Mungu kama huyu. Huyu anasema kuna riches ameweka kwa ajili yetu. Sasa tutamwambia, tutaanguka chini mbele zako tukuabudu tu. Tutaanguka chini kama wazee tukuwasujudu. Tutaanguka chini mbele zako kama vijana tukuabudu. Bwana apewe sifa. Tutaanguka chini kama kanisa tukuabudu, tukuheshimu, tukutukuze, tukuinue. Tutaanguka chini tukuabudu Baba yetu, ni kwa sababu umetuambia mambo makuu. Atakuwa na hiyo ombi, yale mambo umetuambilia, mambo yale utafanya. Hakuna mtoto atakuomba mkate umpe jiwe. Baba, tunaanguka chini ya miguu yako, tunyenyekee katika jina la Yesu. Jambo lingine ama kona zingine, tutamwambia kwamba zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana,
Nami Bwana zungumza, nami Bwana,
nena nami Bwana, nena nami Bwana,
nami Bwana, nami Bwana,
sema nami Bwana, sema nami Bwana.
nami Bwana, sema nami Bwana.
Tena tumwambie ya kwamba tumeamini ni kwa sababu wewe ni Mungu mpasua wa bahari, haufananishwi na mtu.
Tukimalizia tumwambie ya kwamba twainua macho yetu tutazame mlimani, msaada wetu watoka wapi? Msaada wetu katika. Tunamalizia hivyo. Kwa hivyo ninataka mchukue hizo nyimbo muandike pahali juu hata tukimalizia hapa, enda umalizie ombi lako na hizo nyimbo ziko katika hata YouTube. Hata kama utaimba korasi mbili ama maneno mangapi, sikia ya kwamba katika kutamatisha officially ombi lile ulikuwa unaomba, hakika utamwambia Mungu hayo nyimbo katika jina la Yesu. Tusimame na ili tuweze tukimalizia ya tuinue macho yetu tuweze kukuja hapa mbele na ili tuombe ombi la pamoja.